Ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ilivyo desturi, chama kinajiandaa kufanya uchaguzi na vyama vingine vinapaswa vijiandae kufanya uchaguzi. Lakini jamaa zangu hawa, kama tulivyosikia kutoka kwa Machinga, wameanza kuweka mpira kwa pani. Na kwa sababu mama yetu ni mama ambaye wazungu wanasema alinyosha olive branch kwamba tupatane, alileta zile R nne, na chama chetu kinataka tupate mashindano ya kweli. Tunasema wasikimbie, warudi wapi? Kiwanjani. Kwa hiyo ninaomba mnipe masikio kidogo. Ndugu zangu hawa wamekuja na mkakati ambao mimi binafsi nauita mkakati butu, mkakati dhaifu wa kukimbia uchaguzi. Wao wanasema eti no reforms, no election. Huu mkakati nauita ni mkakati butu, ni mkakati dhaifu, ni mkakati ulioshindikana kabla haujaanza. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwanza hawana uwezo huo, hawana rasilimali watu, hawana rasilimali fedha, na wao wenyewe wamegawanyika. Neno la Mungu linasema nyumba ikifitinika haiwezi kusimama. Nyumba ikifitinika haiwezi kusimama. Rafiki yangu mwenyekiti wao alisema wakati anaomba kura kwenye chama chao, nadhani wote tuliona, alisema anataka afanye reform kwenye chama chake kwanza. Moja ya reforms alizosema anataka kuzifanya ni ukomo wa uongozi kwenye chama ambacho kulikuwa na Nkurunziza alikuwa anatawala muda wote. Hiyo reform bado hajafanya. Alisema anataka kufanya reform za ukomo wa viti maalum ndani ya chama chao, hajafanya. Wametoka kwenye uchaguzi, wamegawanyika. Anahitaji afanye reform, washikamane, wasigawanyike. Niliondoka Chadema, nilisema mara ya mwisho kulikuwa na ufisadi, kulikuwa kukosekana kwa haki, hakukuwa na demokrasia. Hayo mambo ndani ya chama kile bado yapo. Ili wawe na uhalali wa kusimama kuitaka serikali ya CCM ifanye reform, wanatakiwa wawe mfano kwenye chama chao, hizo reform zifanyike. Muda huu badala ya kuanzisha mapambano mengine ya kuwapotosha Watanzania, na washauri kwanza wakijenge chama chao, wafanye reform kwenye chama chao, ndio waje watufundishe. Hawana sifa ya kutufundisha kufanya reform wakati wao hawajafanya hiyo reform na hizo reforms ndani ya chama. Lakini kama vile haitoshi, ndugu zangu, maendeleo ni mchakato, mabadiliko ni mchakato. Walosoma historia, kukomeshwa kwa biashara ya utumwa lilikuwa ni jambo baya la kumdhalilisha mwanadamu. Ilichukua muda mrefu, na mpaka leo kuna watu wengine wanaamini utumwa ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, hata miaka ya 50 ya 60 wanawake katika nchi nyingi walikuwa hawaruhusiwi hata kupiga kura. Ndio maana leo mnasikia tunataka 50-50. Mwanamke amedhalilishwa kwa karne nyingi, na wengine wametumia maandiko.
Mtazamo huo wa kudhalilisha mwanamke imechukua muda, ni gradual, ni taratibu. Ndugu zangu, nasema haya, hata mabadiliko katika nchi hii si kweli kwamba Chama cha Mapinduzi hakijakubali mabadiliko. Kuna mabadiliko.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.